Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mohamed Mchengerwa amewataka Wakurugenzi wa Mamlaka ya Serikali za Mitaa na wakuu wa vitengo vya manunuzi kuhakikisha miradi yote inatekelezwa kwenye ngazi za msingi inatangazwa kupitia mfumo wa Nest. Mchengerwa ameyasema hayo wakati akizungumza na Wabunge, Wakurugenzi wa Halmashauri, Makatibu Tawala Wasaidizi Miundombinu na wakuu wa vitengo vya manunuzi kutoka kwenye Sekretarieti za Mikoa na Mamlaka ya Serikali za Mitaa wakati wa kikao kazi kuhusu mfumo wa Nest kilichofanyika kwenye ukumbi wa Mabeyo jijini Dodoma.
Naomba niwaelekeze watendaji Ofisi ya Rais TAMISEMI na Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma nchini kuandaa programu maalum ya mafunzo kwa watumiaji wote wa mfumo wa Nest ili kuongeza ufanisi katika matumizi ya mfumo na utekelezaji wa sheria ya ununuzi wa umma pamoja na kanuni zake. Aidha, mikoa na halmashauri zinapaswa kuwa na mipango mahususi ya kujenga uwezo kwa watumiaji wa mfumo wa Nest. Ziko changamoto zilizoainishwa. Nichukue nafasi hii kuwaelekeza Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma kwenda kuzifanyia kazi changamoto hizo zilizobainishwa katika kikao hiki ili kuboresha utendaji wa usimamizi wa fedha ambazo zimepelekwa katika mikoa na halmashauri. Ni jukumu letu sote kuhakikisha kuwa tunatekeleza majukumu yetu kwa kuzingatia misingi ya uwazi, misingi ya uwajibikaji na usimamizi wa rasilimali za umma kwa faida ya taifa letu. Tunaposhirikiana katika kuhakikisha kuwa mifumo hii inatekelezwa ipasavyo, tuongeze tija, uwazi na usalama katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kwa hiyo niendelee kusisitiza kwamba kikao hiki na semina hii itutoe hapa na kutubadilisha tuwe watu wengine kabisa ambao sasa tumeifahamu mifumo hii na tunakwenda kuitekeleza kwa pamoja. Niwatake watendaji kwenda kuzingatia maelekezo yote yaliyotolewa na wataalamu wa PPRA ili kusudi tusiangukie kule ambako kusikofaa na kupelekea halmashauri zetu kuwa na dosari ya utendaji au utekelezaji wa sheria hii ya manunuzi na mifumo ya Nest. Nisisitize na kumalizia kwamba Mheshimiwa Rais amewaamini, nendeni mkafanye kazi. Na mimi niendelee kuwapongeza kwa umoja na mshikamano ambao ninauona ndani ya serikali, ndani ya TAMISEMI, kuanzia wizarani mpaka kushuka chini kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Na niwaombe watendaji, wakurugenzi na watendaji wengine kutoka sekretarieti za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa, shikamaneni, endeleeni kuwaweka pamoja watumishi wengine, kwa sababu umoja tuliouona katika nyakati hizi, mshikamano na utendaji na uchapakazi tuliouona katika kipindi hiki, kwa kweli hatujapata kuona kwa miaka mingi sana. Ninawapongeza sana sana. Ninawapongeza sana sana.
Nafasi hii kuwaomba taasisi nunuzi kuendelea kutumia fursa ya mafunzo ya kujenga uwezo yanayotolewa na PPRA kuhusu sheria ya ununuzi wa umma na kanuni zake pamoja na mfumo wa ununuzi wa kielektroniki yaani NeST katika maeneo mbalimbali tunayoyatangaza kulingana na ratiba inayotolewa kipindi tovuti na au kupitia tovuti ya PPRA. Mashirika ya kimataifa kama vile World Bank na IFAD yameridhia kutumia mfumo wetu wa NeST. World Bank wameruhusu miradi yao ambayo haina masharti ya ndani itumie mfumo wa NeST. Wenzetu wa IFAD wameruhusu si miradi ya ndani tu, mpaka miradi ya nje inatumia mfumo wa NeST. Tunaendelea, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuwafuatilia washirika wa kimaendeleo wengine waliobaki ili waweze kutumia mfumo wetu wa NeST.
Aidha, Mheshimiwa Mchengerwa amewataka PPRA kuhakikisha inawajengea uwezo watumiaji wa mifumo ya Nest katika ngazi za msingi ili kupunguza changamoto zinazojitokeza wakati wa kuomba zabuni mbalimbali.